Wana historia ndefu ya kuwa kitu kimoja. Waafrika wana historia ya kuwa kwenye makabila. Ukitoka kwenye makabila inakuja hii mipaka iliyotengenezwa na wakoloni. Na ndio maana Kenya 2007 Disemba walichinjana pale, watu wakafikiria hakuna Mkenya pale. Yaani kuna Mkikuyu na Mjaruo. Kuna Mkalenjin na Mkikuyu wanapigana. Yaani sasa hii dhana ya Kenya iko wapi? Mpaka waliporudishwa tena wakakumbushwa, nyie ni Waafrika, mnafanya nini? Na kinachowafanya Wakenya leo hii kulalamika kwamba yani eti Obama anapita juu anakuja Tanzania ni Uafrika tu.
Kwa nini apiti kwao wakati pale ndio nyumbani?
Lakini ni Uafrika huo, ni dhana ya Uafrika ndio inaunganisha nchi ndani ya nchi. Sio bana, okay? Hata na kuwa Mnyarwanda na kuzungumza Kinyarwanda haiunganishi chochote. Ndio maana watu waliuana pale, Muhutu Mtusi, sio bana, okay? Lakini ukishasema sisi ni Waafrika, then una usalama. Hii dhana ya Uafrika ndio inaleta usalama. Sio bana? Hata na Ulaya sasa hivi wanaanza kuwa na mashaka juu ya kujitambulisha kama Mfaransa, kama Mjerumani, lakini walau hiyo kuitwa Mjerumani ina lugha nyuma yake, ina historia, si ndio? Lakini hivi kuwa Mkenya ina lugha gani nyuma yake? Hamna. Yaani si lugha nyingi hapa, sio bana? Au kuwa Mtanganyika ni lugha gani? Yaani kuna lugha ya Mtanganyika? Kiswahili ni lugha imetoka ya Unguja. Kwa hiyo hii walikuwa wanapita wafanyi biashara kutoka Unguja na liwali sijui nani. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba wale ambao sasa hivi wanajaribu kutumia rasimu hii kuzungumza serikali tatu, kana kwamba maana ya serikali tatu ni raia tatu, sio kweli. Kwa sababu hii rasimu, ndio maana nasema hii rasimu imetungwa na watu wenye busara nyingi. Wamesema vitu vyote mtashughulikia huko, hata na ardhi na madini sawa tu, lakini uraia ni mmoja.
Uraia ni mmoja, ni mmoja.
Uraia ni mmoja. Kwa hiyo mtu kama ni mtu anatoka Zanzibar kwa mfano, yuko bara, akitaka kununua ardhi kwa masharti ya kawaida ya kila mmoja, huwezi kumzuia kwa sababu utamzuia kwa sababu gani?
Ananunua.
Utaweka kikwazo kwa raia wa nchi kupata ardhi?
Haiwezekani.
Haiwezekani, sio bana. Huko nyuma tena wakati wa serikali mbili walifanya makusudi kusema, yani ingawa haikuwa kwenye sheria, yani hakuna sheria inayosema eti mtu aliyezaliwa Unyamwezini Tabora hawezi kwenda Zanzibar kapata ardhi. Haikuwa imeandikwa mahali popote kiuraia, kwa sababu ni raia moja, si ndio bwana? Okay. Mtu ambaye sio raia hawezi ana vikwazo juu ya kupata ardhi, lakini mtu raia kwa nini? Sio bwana? Okay. Lakini ninachosema ni kwamba sasa, kwa hiyo kwa kuweka vitu vilivyo vingi vifanywe huko kwenye ngazi za serikali ya Tanganyika, Tanzania, Tanzania bara, serikali ya lakini uraia ni mmoja. Sarafu tunayotumia ni moja. Na tukitoka kwenye sarafu hii tutaingia sarafu ya Afrika Mashariki. Tuko kwenye mchakato ule. Na tukitoka kwenye uraia mmoja wa Tanzania tutaingia kwenye uraia wa Afrika Mashariki. Kutoka kwenye jeshi moja la Tanzania tutaingia jeshi la Afrika Mashariki. Tukitoka kwenye utambulisho wa vitu kama nembo ya utaifa, nembo ya kwamba sisi ni nani katika dunia. Sasa hivi tutakuwa ni ya Tanzania, lakini huko mbele ya safari tutakuwa na ya Afrika Mashariki. Lakini yote kinachotuunganisha hapo ni Uafrika.
Ni Uafrika.
Lakini sasa ndio maana nasema mabishano katika rasimu hii yanatuonyesha kitu kimoja. Kuna watu wanaotambua dhana ya Uafrika, kuna watu ambao hawatambui dhana ya Uafrika. Na mimi nawaonya wale ambao hawatambui dhana ya Uafrika kwamba kama wako Zanzibar wanajidanganya.
Hawatambui.
Kwa sababu ukitupa dhana ya Uafrika, Zanzibar kwenyewe hakuwezi kukalika huko mbele ya safari. Kwani mapinduzi yalitoka wapi? Kwani mapinduzi ni kitu gani? Yaani mapinduzi ya 64 ilikuwa ya mwisho eh? Yalizuka tu kama mzuka alafu hayatatokea tena eti eh? Uafrika ni wale Wahindi, watu wenye asili ya Uhindini, watu wenye asili ya Pakistan, watu wenye asili ya Bangladesh, watu wenye asili ya Oman, watu wenye asili ya Kuwait. Wakishajitambua sisi ni Waafrika, then kwa nini ukatae kuwa sehemu ya Tanzania? Wakati uhuru wa kufanya mambo yako, hata na kuingia IOC ukipenda, hata ukitaka kufanya mambo gani mengine unaweza kufanya. Sasa huu wote uhuru unao. Na tukumbushane, uhuru wa mwananchi hauishii kwenye uhuru wa viongozi wa dola kutoa maamuzi. Hapana.
Uhuru unakwenda mpaka chini. Mtu hata ndani ya nyumba yako, familia yako, una uhuru fulani, sio bwana? Okay. Ngazi ya wilaya na mfumo mzima wa kuteremsha madaraka chini ni kwamba yani madaraka yenyewe yasibaki Dar es Salaam, yasibaki Zanzibar mjini pale, yateremke yaende huku vijijini, uweke vyombo vya maamuzi ngazi za chini, vyombo vya maamuzi vilivyochaguliwa ngazi za chini. Kwa hiyo hata na hii miemko nayoiona ya kuhusu Uzanzibari na Utanganyika ni kutoelewa dhana ya dunia ya leo.
Na Utanganyika
Dhana ya dunia ya leo, unateremsha mamlaka ya maamuzi kwenye vyombo vya uchaguzi vilivyochaguliwa chini zaidi. Hapa ni kiungo tu, ni uratibu tu. Kwa hiyo uratibu mwingine utakuwa kati ya hizi nchi washirika, uratibu nyingine ni chini ya serikali hizo za nchi washirika. Kwa hiyo hamna sababu yoyote mtu utakayekuwa nayo ya kupinga serikali tatu kama lengo la serikali tatu sio kuvunja muungano. Na muungano maana yake ni utambulisho wa Utanzania. Yaani maana yake muungano sio maneno. Ni kwamba unajitambua kama raia wa nchi moja. Kwa hiyo ndio maana uraia unatumia sarafu ile ile. Okay? Kwa hiyo ukisha hiyo sarafu si ndio ni mahusiano ya watu ya kuzalisha, na unazalisha hiki, unabadilishana na mwenzako, unatumia sarafu, si ndio bwana? Kwa ukishakuwa na sarafu moja, uhuru wako wa kufanya shughuli zako kwenye sehemu pana ni mkubwa. Wewe unaweza ukawa na nyanya zako huko Zanzibar, ukaziuza akapata hela huko huko Zanzibar, ukaja ukaenda Mwanza ukanunua kitu chenye thamani ya hela ile, kwa sababu ni hela ile ile. Hivi fikiria, yani kama ungekuwa na sarafu ya Zanzibar peke yake na sarafu ya Tanzania bara peke yake, inamaanisha wao wafanyabiashara wote hawa nao waona wanaotoka Zanzibar wangekuwa wanabidi waende benki wakachukue hela kwanza ya Tanganyika eti ndio wanashabikia wale wanaoshabikia ile watu.
wabadilishe.
Yani sasa hivi kama wewe ni mfanyabiashara huko Tanzania unataka kufanya biashara na Kenya, unakwazwa na mambo ya sarafu, sio bwana? Okay, unakwazwa na mambo ya uraia. Sasa hivi Zanzibar ni watu gani hawa Zanzibar ambao wanachochea kwamba eti muungano wa serikali tatu hawautaki, wanataka muungano wa mkataba? Yani huo mkataba utauanzaje? Yani kwanza uvunje nchi, ubomoe nchi iliyopo, alafu hizi nchi mbili, na wewe utakapokuwa unaanza upya saa hizi kujenga hizo nchi mbili sasa hivi baada ya miaka 49 ya kuwa pamoja, hivi inawezekana hiyo? Kwa hiyo ninachosema ni kwamba, lakini kwa upande wa Tanganyika vile vile, kwa upande wa Tanzania bara, kuna watu ambao wana ushabiki wa kushangaza juu ya hiyo kitu inaitwa Tanganyika. Wanafikiri ni kitu hivi unaweza kukishika hivi, lakini ni sio kweli, kwa sababu wewe ukishadharau kinachokuunganisha na Zanzibar kwamba ni Waafrika wenu, hata na hapa Tanzania bara ukishajenga dhana ya kutengana kutokana na hivi vitambulisho tambulisho tu vya kupita kama ambavyo viliwekwa na wakoloni, hata hivyo sio bana, ni kitu gani kitamzuia mtu asiwe na yeye huko baadaye, kama alivyokuwa anasema Mwalimu Nyerere, usikute mtu wa Mtwara anasema ha maduka yote mbona ya Wachaga haya. Huko Musoma watu wanasema sasa kwa sababu hata na wao Watanganyika kama wanataka kujiita hivyo au Tanzania bara hawafanani fanani kwenye kila kitu, hawana maendeleo ya uwiano. Sio bana, kuna wengine wamesogea mbele, kuna wengine wamerudi.
Wengine
Hapa nyuma kulikuwa kuna mwanasiasa mmoja aliyekuwa anawachochea watu wawachukie Watanzania wanaotoka Asia, wanaotoka India, wanaotoka Pakistan, kwa sababu eti ukizunguka zunguka kwenye miji ndio wenye maduka. Si ndio bana? Okay. Ndio wenye magari makubwa makubwa ya kubeba mizigo. Si ndio bana? Si ndio bana? Okay. Mimi kwa hiyo sasa wewe ukianza kutengana kwa kusema huyu ni Mpemba tumfukuze, sio bana? Ukianza na ukichochea hiyo kutokana na watu wengine Zanzibar wanaoendelea kuchokonoa, yani
Kuna wengine wanapenda serikali ya nne kwa maana na ya Pemba na ya Unguja.
na yenyewe inaweza kaja baadaye. Kwa hiyo ndio nasema mimi nafikiri hiyo swali uliloulizwa mtangazaji, ile la hivi au watu wanaopinga hoja za msingi, tuseme hoja za msingi zilizo kwenye rasimu hii, sijaelewa kama wana hoja, kwa sababu hoja za msingi ni kwamba Kwa vile hatuwezi kuwa na serikali moja, kwa sababu serikali moja watu wa Zanzibar wataonekana wamemezwa. Kwa vile hatuwezi kuendelea na serikali mbili, kwa sababu watu wa Zanzibar wamekuwa wakisema kwamba hiyo serikali ya Tanganyika iko ndani ya Tanzania, kwa hiyo imejificha mle, kwa hiyo ijitenge tuione.
Tanzania.
Sawa, tumeiweka sasa pembeni. Sasa wewe tena unaendelea kulalamika juu ya kitu gani? Unless wewe unataka kuvunja huu muungano, sio bwana? Okay, you know?